Katika masuala ya usalama, baada ya kufungwa kwa misikiti minne mjini Mombasa, viongozi wa dini ya Kiislamu na wanasiasa wa jamii hiyo wametoa wito kwa serikali kuifungua misikiti iliyofungwa. Wakizungumza mjini Mombasa na hapa Nairobi, mabunge, maseneta na maimamu wamesema kwamba hatua ya kuifunga misikiti itaongeza uhasama dhidi ya serikali miongoni mwa wakosoaji wake wenye misimamo mikali. Nicholas Wambua anaarifu.
Viongozi wa kisiasa wa jamii ya Kiislamu wameelezea kughadhabishwa na hatua ya serikali kuifunga misikiti minne mjini Mombasa kufuatia operesheni za usalama. Wanadai kwamba hatua hiyo inapalilia hamasa zaidi dhidi ya serikali.
This action, in fact, is causing a lot of disquiet in the community, not just in Mombasa, but in the entire country.
Mosques do not commit crimes. They started with the profiling of the Muslim community. Now they are profiling mosques.
Misikiti Musa, Shuhada, Shofa na Minal imefungwa katika muda wa wiki moja baada ya polisi kupata silaha mbalimbali zikiwemo grunedi, vilipuzi na kanda za video zenye mafunzo ya itikadi kali za kidini.
Kuna misikiti mingi sana kwa island. Kwa hivyo kama hiyo bado ina kazi, unaenda kwa nyingine.
Lakini kuna koti mbele yako, bahati mbaya.
Huku misikiti hiyo ikisalia katika ulinzi mkali wa polisi, viongozi wa Kiislamu wakiongozwa na chama cha SUPKEM na wanasiasa wa Pwani wameitaka serikali kuifungua misikiti hiyo.
Mosques are not criminals. You cannot condemn a building because of activities of individuals. This is a guarantee by the Constitution.
Kwa sasa vijana zaidi ya 251 wanazuiliwa na polisi, huku baadhi yao wakishtakiwa jana kwa tuhuma za kuhusika na njama za ugaidi. Nicholas Wambua, KTN Leo.